Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ittaqu yawma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mutarudi kwa Mola wenu. Kisha Allah akasema katika suratu Shuara aya 88 akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitokunufaisha wewe mali wala vijana wako. Hiyo siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana na Mola wetu, tutakwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukumbuke mali yako na watoto wako hawatokusaidia, hawatokunufaisha. Kama ulikuwa wewe ni tajiri wa Lamu nzima au ni tajiri wa Kenya nzima au umejaliwa una watoto wengi, lakini hiyo siku ambayo kwamba utaenda kuonana na Mola wako, ukumbuke mali na watoto wako hawatokusaidia hiyo siku. Allah kisha akaendelea kusema akasema, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atakwenda kuonana na Mola wake na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika ni moyo wa vipi au ni moyo gani? Ndio tukaambiwa falkalbu salimu, moyo uliosalimika, huwa alladhi, nao ni yule ambao kwamba umeepukana na kibri, hakuna ndani yake kibri, hakuna ndani yake shirki billahi, hakuna ndani yake riaa. Sasa kama moyo kama huo umeepukana na shirki, hujamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo kama huo hakuna hasadi ndani yake, ikawa wewe si mtu wa kuhusudu mambo ya watu. Utapata mtu yeye hataki wenzake waendelee, akiona cha mwenzake kidogo yeye anakihusudu. Pia utapata watu wengine wanahusudu watu na wanajihusudu nafsi zao pia, kwa sababu wao hawapendelei watu mazuri, lakini yeye mwenyewe pia hajifanyii mambo mazuri, kwa sababu tumeambiwa moyo uliosalimika ni moyo ambao kwamba ndani yake hakuna shirki billahi, hakuna hasadi ndani yake, hakuna riaa, hakuna mambo ya kujionyesha. Ikawa wewe kila unachokifanya unajionyesha, kila unachokifanya unajipiga picha au unachukua video unatuma kwa mitandao ili watu wote wajue umefanya kitu fulani. Watu wakisaidia mayatima au wakisaidia maskini mpaka wachukue video au wachukue picha wajionyeshe. Watu wakienda hija mpaka wafanye hivyo. Mwisho itakuja ifike wakati itakuwa mtu anaswali anasujudu na huku anajipiga picha kuonyesha kwamba mimi naswali. Kwa sababu kama kumsaidia mtu mpaka ujipige picha, kufanya jambo hili mpaka ujipige picha, ukiwa na hawa mpaka ujipige picha ili watu wajue unachokifanya. Mwisho itafika siku takuwa ukifanya ibada yako katika swala, lakini huku unajirekodi kuonekana kwamba na wewe unaswali. Sasa ukijiona mwenyewe unao tabia kama hiyo,